Nafasi hii kuwashukuru nyinyi waandaaji wa shughuli hii kunipa heshima mimi kuwa mgeni rasmi katika kuja kulishuhudia zoezi hili kama miongoni mwa matukio ambayo na shamra shamra ambazo mmeziandaa wenyewe. Lakini ushukuru sana uongozi wa ZMA na pamoja chini ya mkurugenzi, lakini na mwenyekiti wetu.
Lakini la pili, tukiwa tunaadhimisha siku ya mabaharia duniani, ningeweza kusema mengi, lakini nataka niseme machache sana ambayo yanaweza akawa na mnasaba pamoja na yale mazuri mengi ambayo tunayafanya katika harakati hizi za kuadhimisha siku hizi za mabaharia duniani ambayo kilele chake kinakwenda 25. Masuala haya ya kiuokozi ambayo leo tunayaona vyombo vyetu na wenzetu hao wametuandalia kama ni somo la namna ya kuona tunaokoa haraka, tuna rescue watu wetu wanapopata majanga. Mungu akishaiandika ameiandika, lakini Mwenyezi Mungu ametuambia ukijua Yasini na mbele wewe unazo. Nitoe wito na hiyo ni changamoto kuanzia mashule, na hii tumesema mara nyingi sana kwamba maskuli humo kwa sisi ambao hasa vyuo, iwe vyuo ambavyo vina mitaala ya bahari ama vile vya kawaida, hata zile kozi zetu za kiuaskari kwenye vikosi vyetu hivi SMT, SMT, tunatamani siku tuwaone askari wote wanajua kuogelea ambao wanaishi na wanazunguka ndani ya visiwa hivi, kujifunza kuogelea na kumsaidia walau mwenzio. Weza una jacket au huna, lakini at least uwe na mambo madogo madogo kama ya kuweza kumsaidia mwenzako. Kwa nini nasema hivyo? Maana unaweza ukawa unasema pengine mkuu wa mkoa anasema anayajua haya mambo. Bahati nzuri na mimi nimelelewa pwani, najua vizuri sana, na ndio maana huwa nawatania wenzangu, huwa nawaambia mara nyingi baharini kwenye vyombo hivi mtu anaanza kufa kwenye boti kabla hajaanguka baharini, kwa sababu ya hofu ya kujua kwamba sina pa kushika. Na nilikuwa nawatania, nawaambia mimi kufa juu huko inakuwa rahisi, kwa sababu najua hewa siwezi kuishika, lakini kwa baharini najua utaniokota mbali kidogo, kwa sababu hiyo ni hamasa. Haya yanayotokea mengine Mungu ameshaandika, lakini inatokea kabisa kwamba mtu anakufa kwa hofu na woga kwa sababu ya mazingira ambayo imani imeshampa, nikianguka hapa sina namna. Na ndiyo maana ukimkuta mtu unamuokoa anaanza kukukaba wewe sasa kwenye roho. Wale ambao tumelelewa kwenye ukanda wa pwani huu, tukiwemo sisi watoto wa mjini, bahati nzuri mwenyewe mwenzenu mna bahati. Nimekulia kwenye bahari mjini, lakini nimekulia kwenye bahari vijijini, na nimejifunza vitu vingi kwamba akizama mtu anataka mtu yule anayemuokoa, kumbe angeweza kuokolewa akakamata kidole tu, lakini kwa sababu anaona hapa ndio Mungu nimemsaka nyumbani kwake, anaanza kujitanguliza yeye. Mabaharia oye! Leo jambo lile lililofanyika hapa liwe funzo na litutie hamasa sisi wananchi wa kawaida, wavuvi. Mara wako wengine naamini wamo humu wavuvi, mtu anajua kuvuta nyavu tu na kuvuta mshipi, lakini kuogelea shughuli. Iwe hamasa. Unakuta mtu hasa kama vijana wetu wa askari wa KMK, kozi yake tayari yeye inamnasibisha na bahari, lakini ukienda kumjaribu anakwambia bado sijamaliza kozi. Unatakiwa umeingia tayari, wewe anajua. Tumesema JKU, vikosi vingine vyote vya ulinzi na usalama, na nasema hivyo kwa sababu hivi ndivyo vya kwanza vinavyotakiwa kurescue mazingira ya hali yote ya usalama wa nchi na wananchi waliopo ndani ya maeneo haya. Nikupongezeni sana wana wa mabaharia nyote kwamba jambo hili la kuadhimisha kila mwaka unapofika, kwa kweli mmefanya jambo zuri, linatukumbusha mambo mengi.